Yake na kwamba nguzo ya nguvu yetu ni umoja wetu. Jothurwa oye! Alafu.
Happy Thursday watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, mambo yanazidi kuwa magumu, mambo yanazidi kuchemka kule Luo Nyanza. Ile ODM ambayo inataka kumkomboa William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027, ODM yenyewe inastahili kujikomboa kutoka kwa supporters wake. Wikendi iliyopita, watazamaji wangu, timu ya Linda Ground inayoongozwa na Oburu Oginga walikuwa wameingia pale ground kukutana na wananchi kule Kisumu County, lakini kwa mshangao wao walikuja kugundua ya kwamba bila kufanya mobilization, bila kutumia mamilioni ya pesa, hakuna mtu ambaye atajitokeza kwa hiari yake kwenye hizi mikutano za Wanga pamoja na Oburu Oginga. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani kuhusiana na masaibu ambayo yanaendelea kuwakumba viongozi wa ODM kutoka kule Luo Nyanza pamoja na mawaziri wa ODM ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza, ningependa kuomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kulike hii video na pia msubscribe, ndiposa mkoa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, Jumapili iliyopita ya tarehe 31 mwezi wa 5, timu ya Linda Mwananchi ilikuwa na ziara zake za kisiasa kule maeneo ya Kisumu County, na tuliweza kushuhudia vile ambavyo mobilization iliweza kufanywa kwa wingi sana. Mamilioni ya pesa kwa kweli yaliweza kutumika kuwabeba supporters kutoka maeneo mbalimbali. Wengi walibebwa na mabasi, wengine wakabebwa na malori, wengine wakakuja na miguu. Lakini licha na hayo yote, unaona ya kwamba viongozi wanaendelea kukataliwa kule Luo Nyanza. Sasa hivi inakuwa ni vigumu kwa kiongozi yoyote wa ODM kumtetea William Samoei Ruto kule Luo Nyanza, ama kuuza ajenda za UDA, kuuza sera za two term. Opiyo Wandayi, waziri wa kawi kutoka pale ndani ya ODM, ni moja ya viongozi ambao wanaendelea kupigana sana, wanaendelea kupambana kuhakikisha kwamba William Samoei Ruto anapata support ya watu wa Luo Nyanza ama supporters wa ODM. Lakini pale ground wao wenyewe wanaendelea kukataliwa. Katika hotuba yake ambayo alikuwa anaifanya katika huo mkutano wa Linda Ground, huyu waziri wa kawi Mheshimiwa Opiyo Wandayi, wananchi walikuwa na mheko, wanamwambia one term, wanampigia makelele mpaka akalazimika kusitisha ile hotuba yake. Ni mambo ya aibu ambayo yanawakumba wao wenyewe, na ninatumai wanastahili kusoma ground, wanastahili kusikiza ground, wananchi wanataka vipi, kwa sababu at the end of the day hii ODM inatengenezwa na supporters, haitengenezwi na viongozi wakubwa pale ndani ya ODM. Hii ODM haiwezi ikatengenezeka bila supporters. Chama cha ODM kimeimarishwa na supporters wake ambao wamekuwa loyal. Lakini baada ya kifo cha Baba Raila Amolo Odinga, yale mambo ambayo tunayashuhudia sasa hivi ndani ya ODM ni mambo ambayo hayafurahishi supporters wake. Ndio unaona kiongozi kama Edwin Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM, alihama na asilimia kubwa ya wale supporters wa Baba Raila Amolo Odinga. Hii timu nyingine ya Linda Ground, kama vile ambavyo nimekuwa nikiwaelezea, ni timu ambayo inalinda maslahi yake peke yake bila kumjali mwananchi. Ni timu ambayo inajilinda kwanza yenyewe. Sisi tutafaidika vipi ndiposa tufikirie mambo ya mwananchi? Sisi ni nafasi gani na gani ambayo tutapata ndiposa sasa tufikirie mambo ya mwananchi? Kinyume na Raila Amolo Odinga, watazamaji wangu, ambaye nia yake ilikuwa ni mwananchi hapate haki, mwananchi hapate uongozi mzuri, mwananchi asiteswe na asidhulumiwe, mwananchi aongozwe na viongozi ambao hawatokuja kutumia mamlaka vibaya. Lakini unaona hawa walinda ground baada ya Baba Raila Amolo Odinga kuiaga dunia, unaona vile ambavyo wamesalia kimya wakati nchi ya Kenya inakumbana na masaibu sasa hivi, ongezeko la bei ya mafuta, unaona mambo ya finance bill ndio hiyo, Ebola ndio hiyo. Viongozi ambao tunastahili kuwategemea watutetee wapo kimya. Sasa hawa ndio bado wanasema ya kwamba wako na ground, wako na wananchi, kwa sababu yule mwananchi ndio anapitia maisha magumu, na cha kustajabisha ni huyo mwananchi ndio anataka kura yake iende kwa William Samoei Ruto. Ni jambo ambalo litakuwa ni vigumu sana. Wakati viongozi wengine walikuwa wanatoa hotuba zao kama Gladys Wanga, Unaona wananchi walikuwa wanatembea tu wanatoka kwenye huo mkutano. Yeye anazungumza huko, lakini wananchi wame give up kwa sababu huu umati haukuwa organic. The crowd was hired. Hawa ni watu ambao walikuwa wamebebwa kutoka maeneo tofauti, walikuwa wamelipwa ili wakuje kuhudhuria ule mkutano. Na kuna video ambayo mtazamaji wangu nitakuwekea nikikuonyesha vile ambavyo supporters walianza kurarua kofia, wakaanza kurarua t-shirt za ODM baada ya kutolipwa kile kiwango cha pesa ambacho walikuwa wamehaidiwa ama walikuwa wamepromisiwa watapatiwa baada ya kuhudhuria huo mkutano. Hizi ni siasa mbaya watazamaji wangu ambazo zinafanyika sasa hivi ndani ya hii timu ya Linda Ground. Unaona ya kwamba wana haya watu wakuje kwa mkutano badala watu wakuje kwa hiari yao. So unaona ODM ya Oburu Oginga yenyewe imejua imepoteza ground, na bila kutumia mamilioni ya pesa haiwezi ikapata ile support kama ile organic support ambayo inaingia kwenye upande wa Edwin Sifuna. Hiyo hiyo Jumapili ya tarehe 31, Sifuna na timu yake Orengo, Osotsi, kina Caleb Amisi, kina Babu, wote walikuwa kule Machakos County, na tuliweza kuona vile ambavyo shughuli za usafiri ziliweza kutatizika pale Mombasa Road. Wakati hawa wananchi walikuwa wanakutana na viongozi wa timu ya Linda Mwananchi, walijitokeza kwa hiari yao. Hatujawahi kuona mtu analipwa kwenye mikutano za Edwin Sifuna ama umati wa watu unasema ya kwamba haujalipwa, kwa sababu wamejitokeza kwa hiari yao, wamejitokeza kwa sababu wanawapenda viongozi wao. Lakini kule Kisumu ambako ndio ngome kubwa za ODM, unaona mambo yanazidi kuharibika, mambo yanazidi kuwa magumu kwa wenyeji wenyewe, viongozi wenyewe wanakataliwa. Sasa hebu niambie itakuwa vipi kwa upande wa William Samoei Ruto? Siasa za kuongana zitaendelea mpaka lini? Hizi sio siasa ambazo Baba Raila Amolo Odinga alikuwa anazifanya. Sasa hawa watagharamika, watatumia pesa mingi, na at the end of the day zile kura ambazo wanazipigania ziende kwa William Samoei Ruto, huenda hata hakuna hata moja ambayo itaenda kwenye upande huo. Nataka nikupeleke ground mtazamaji wangu, ama nikuwekee video uweze kuona vile ambavyo wananchi walikuwa wanatoka kwenye huu mkutano, wananchi walikuwa na mheko Opiyo Wandayi, viongozi wakizungumza, wananchi wanatoka, wengine wanararua t-shirt, wanararua kofia za ODM kuonyeshana ya kwamba hawafurahishwi na vile ambavyo hawajapewa haki yao. Hapa ilikuwa ni biashara, mimi nikuje nihudhurie mkutano na wewe unipatie hii. Hebu jionee mtazamaji wangu, lakini ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Aya, asechako. Eh. Power.
Youth power. Youth power. Wawuok e ot saa 10. Otieno.
Waweya ma jogi adwa mako wuo mondo in dhi kucho.
Sani wasa Kisumu. Itemo wach ni nokonewa Kisumu. Nyaka nwadhi Kisumu saa 10 wadok e ot gi 400 400 nyaka nwadhi gi geche ochiko go. Menya ni geche go gi jok man kae.
Gikech bende.
Koro wan kaka youth sani waamua ni wan jo ODM go waweyo. En one term. Youth power. Youth power. Ng'ama nigi wach nyalo timo.
Youth power. Power. An gi wach moriere. Wa joma dongo to ok wa nyithindo. Igolo ot saa 10, wadhi tiyo ne ng'ato jomoko emichulo. Jomichulogo wabiro romogo e town ka. Waonge wach gi ng'ato to ok wan nyithindo mondo oketwa kaka nyithindo. Siling 400 timo ang'o sani? Onge. Wawuok wadhi Kisumu, ok imiwa 400 no wacham e town ka. Wawuok wadhi Kisumu saa 10, sani waduogo ka gotieno, gima wachamo onge. Ok ochuno ni nyaka wati gi ODM. Nitiere ji mang'eny madwaro dhi town.
Walawi to wan ema wadhi
Ajimi bi.
One term.
Sani yudhe mowinjo bed ni chulo youth.
Yake na kwamba nguzo ya nguvu yetu ni umoja wetu. Jothurwa yie. Alafu Mambo ya siasa hatuwezi kubahatisha, lazima tukae na Mheshimiwa Rais William Ruto. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Thank you very much. Asanteni sana.
Asante, ber koso ok ber?
Watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilikuwa siku ya Jumapili tarehe 31 mwezi wa 5, ambapo timu zote mbili za ODM ya Linda Mwananchi na Linda Ground walikuwa wameingia tena ground kukutana na wananchi, lakini unaona mambo ya aibu bado yanazidi kuingia kwenye upande wa ODM ya Linda Ground. Unaona vile ambavyo wananchi wanatoka, wananchi wanawaheko viongozi, wanawaimbia one term. Inakuwa ni vigumu kuendelea kuuza sera za two term, kuuza ajenda za UDA kule Luo Nyanza. Unaona umati ulikuwa ni wa kulipwa, lakini bado licha na kuwa wamelipa umati, umati unakuja kuimba one term, wanakuja kuwaheko viongozi wakati wanatoa hotuba zao. William Samoei Ruto haya mambo yote anajionea, na wakati anataka kufanya coalition na ODM akidhani ya kwamba itamsaidia, huenda ndio haitamsaidia kabisa. Na unajua ODM ya Linda Ground haisikizi wananchi, haitaki kusikia wananchi wako na maoni gani, kwa sababu ingekuwa ni kusikiza ground, leo hii ODM ingekuwa imegawanyika, kwa sababu mambo ya broad based government yangeisha tu kile kipindi ambapo Baba Raila Amolo Odinga aliweza kuiaga dunia. Nakomea hapo, lakini nyinyi watazamaji wangu, sijui mko na maoni gani kuhusiana na vile ambavyo masaibu yanaendelea kumkumba Wanga pamoja na Oburu Oginga na mawaziri kama Mbadi pamoja na kina Opiyo Wandayi ambao wanaendelea kusema ya kwamba watasalia ndani ya broad based government, wataendelea kumsupport William Samoei Ruto kwa muhula wa pili. Kile ambacho wanakisahau ni je, watamsupport wakiwa na nani? Peke yao wataweza? Kwa sababu kura za mwananchi ndio zitazungumza kwenye hiyo coalition ama government ya broad based government ambayo watakuwa wanaitengeneza pale mwaka wa 2027. Niachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.